Pole sana kwa uchovu wa jana usiku. Natumai umeamka salama. Amka ukajiandae, chukua maji ukaoge, kila kitu nishakuandalia. Tutaonana baadaye.
Yaani mke wangu kila siku sisi tumekuwa watu wa matatizo tu nyumba hii, kila siku sisi tumekuwa watu wa kelele tu.
Mwenye matatizo nani? Mwenye makelele sio wewe humu ndani.
Sasa kila siku ili alijaisha unazalisha lingine, ili alijaisha unazalisha lingine, maana yake nini sasa?
Yaani mimi kwenda kwetu nimezalisha jipya.
Sasa kunuko kila siku kiguna njia.
Kwenda bwana mimi nishakuchoka kila siku na mikelele yako.
Sasa umenichoka vipi sasa? Kinachotakiwa kama leo weekend nipo nyumbani, umeo nipo nyumbani. Wewe unaondoka unaenda wapi sasa?
Nisiende kwetu kwa sababu ya weekend yako wewe.
Sasa kunuko kila siku kwa babako, kila siku kwa babako, kunuko kuna nini?
Karibu, maana mimi ndo umenikuta.
Asante.
Mimi sipangii muda kutoka tu.
Tangu umebahatika kuoa mke, mimi nimewadumbukia ili kila siku kelele.
Utajijua mwenyewe. Kwani hawake hujawaona? Hawake hujawaona ukanifuata mimi? We, sirudi na kwetu naenda, utanifanya nini?
Rudi basi, rudi nyumbani sasa.
Mwenda wazimu wewe.
Kwa hiyo unaondoka kweli?
Naenda ndio. Sasa mimi nikuogope.
Karibu.
Samahani. Samahani, umeukuta ugeni ambao hauna taarifa.
Na usijali.
Ujio wangu sina nia mbaya hapa kwako. Shida yangu kubwa, nilikuwa naomba tuzungumze kuhusu mahusiano yetu sisi wawili, maana muda unazidi kwenda Tindwa.
Nilichokuambia kwenye simu ndio hicho hicho, siwezi kubadilisha. Elewa tu kwamba kwa sasa bado sijajiandaa na hilo. Kutokana na changamoto zinazonikuta siwezi kuwa na wewe kwa sasa.
Lakini Tindwa, kwani tatizo kubwa ni nini? Maana kama matatizo, mimi mwenyewe pia na uwezo wa kukusaidia. Shida iko wapi inayofanya wewe ukatae kuwa na mimi?
Unaweza kusema kwa unaweza kunisaidia kwa sababu mtu kama unampenda unaweza kufanya kitu chochote kile. Lakini kwa hii tatizo niko nalo mimi, kwangu mwenyewe tu ni kubwa. Yaani najitahidi tu kujikwamua kwenye hili tatizo ili mradi nije kukaa na wewe kwa amani.
Kwa hiyo unamaanisha mimi huniamini kama naweza kuwa msaada wowote kwako, si ndio?
Sina maana hiyo.
Maana yako ni nini?
Maana yangu kwamba sihitaji uingie kwenye matatizo yangu. Ni vyema ukakaa mbali kidogo. Ili mimi nikishamaliza matatizo tutakuja kukaa pamoja. Naomba uniamini basi.
Acha nikupe huo muda ambao wewe unauhitaji, maana nikiendelea kulazimisha inawezekana nikapata kitu ambacho sikukitegemea.
Itakuwa vizuri.
Lakini kaa ukijua mimi lengo langu kuwa mke na mume na wewe na sio kingine.
Nafahamu hilo. Na nikutoe tu wasiwasi kwamba pindi matatizo yatakapoisha kila kitu kitakuwa sawa. Maana hata mimi mwenyewe natamani, ila kutokana na changamoto hizo nikuta siwezi.
Basi sawa, acha mimi niende.
Sawa.
Rafiki yangu Tindo, nini tatizo? Wapi umefeli? Umeshikwa na nini? Hebu nielekeze mimi kama rafiki yako basi. Sasa ukikaa kimya kama hivyo mimi nakuelewa vipi? Hebu nielekeze basi ukweli. Ambacho unachosumbuliwa wewe niambie, mimi ni kama rafiki yako, ni kama ndugu sasa hivi.
Mbona sielewi?
Cha ajabu ni nini?
Naona natoka kuoga na mke wangu.
Ndio unachoona wewe cha ajabu eh? Sasa nakwambia hivi, hayo uliyoyaona hapa yaishie hapa hapa.
Hebu nielekeze ukweli wote. Sasa ndugu yangu ukiona nificha, ukiwa hivyo kwenye hali hiyo, mimi unaniona kwenye hali gani? Au ushanikataa sasa hivi mimi na wewe tena tusiwe tena ukaribu tena kama ule? Tindo, naomba uniambie ukweli. Niambie ukweli ndugu yangu.
Unahitaji kujua ukweli?
Lakini mimi mke wangu huyo.
Na ninakueleza kitu kimoja. Haya, ukienda kusimulia sehemu yoyote nisikusikie. Na nikisikia sehemu yoyote umehadisia mambo haya, utakalo kufanya utalijua. Mlango uliojia tokea ule ule. Toka.
Kwa nini unafuatilia maisha ya watu? Kwa nini unafuatilia maisha ya Tindo? Maisha ya Tindo yanahusiana nini na maisha yako wewe? Mwanzo na mwisho kufuatilia maisha ya watu yasiokuhusu. Alafu pia hichi ulichokiona hapa, ole wako nikisikia sehemu yoyote ile, utanijua mimi ni nani.
Ngabea vipi?
Shemeji vipi?
Fresh, niambie.
Bana hapa mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Lakini imekuwa heri zaidi kwa hapa tulipokutana. Sasa sijui naweza kukufikishia kilichokuwa kinanileta.
Sawa, unaweza kusema.
Mke wangu ameondoka nyumbani asubuhi leo. Lakini uondokaji wake binafsi mimi sikulizika nao. Aliponiambia yeye ameniambia anaenda kwa baba yake. Baadaye mimi nikamfuata kule alikoenda yeye. Lakini nilichoenda kukikuta kule binafsi sikukipenda. Nimemwona mke wangu anatoka chooni na baba anatoka kuoga. Nilipojaribu kuhoji mzee alinitimua tena kwa maneno ya kashfa na akaniambia hataki hata kuniona nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi nimeona kimbilio langu nilibebe nililete kwako nije kukwambia. Sasa sijui unanisaidiaje kwenye hili.
Shemeji, yani kupitia hili mimi sina msaada. Kwa sababu hata mimi mwenyewe kisa cha kutoka nyumbani ni changamoto hizo hizo unazinadisia.
Mimi naamini msaada wangu uliobaki kwenye hili ni wewe.
Wewe ndio mtu pekee mwenye uwezo wa kulitatua hili swala. Lakini mzee tayari ameshashindwa. Na ndio maana mimi sikutaka kwenda sehemu yoyote zaidi ya kuja kwako wewe. Sasa wewe ukiniambia umeshindwa, nani ana uwezo wa kulimaliza hili?
Mwenyewe tu na matatizo yangu yamenisibu, yani hapa nilipo hapa nipo na matatizo tofauti tofauti, kisa huko huko. Sasa ukiniongezea mzigo kama mimi nitauweza vipi?
Kwa hiyo una msaada wote kabisa kwenye hili?
Kwa hilo sina msaada kwa kweli.